Nipo na bro hapa ambaye ana mkasa mzito kweli kweli. Mwambie bwana, katika mapenzi haya unaweza ukaingia chaka lisiloingilika, unaingia chaka alafu unayavagaa. Mshikaji bwana anasema aliyavagaa mitaa fulani hivi. Mwanangu, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Issue inakuaje?
Fresh tu.
Wanakuitaga nani?
Kwa majina naitwa Alois.
Alois.
Ndio.
Alois bwana, umeniambia una mkasa wako hapa bwana, uliyavagaa, kuna binti ulimpenda lakini kuna mambo fulani hayakueleweka vizuri. Hebu tuwezetu kwanza, ilikuwaje kwaje kwanza?
Yule binti ni kweli nilikutana naye katika mazingira fulani ni ya dukani, mara ya kwanza kabisa nakutana naye. Nilikuwa nimeenda kununua bidhaa dukani, ndipo tulipoanza kufahamiana hapo. Mara ya pili nilikuja kumfahamu kwa sababu niliagizwa kitu katika, yani nyumbani kwao niliagizwa, mimi niliagizwa nikakipeleke. Baada ya pale ndio ikawa mara yangu ya pili kumuona. Kama binadamu nilikuwa sijawahi kumwambia kitu chochote kile kwamba mimi moyo wangu umetokea kuvutiwa naye. Sikuwahi kumwambia, ila nilikuwa basi tu nikimuona na namwangalia usoni, tunaangaliana hivyo, ila mimi nikaa nikimwangalia nakuwa na langu moyoni, ila yeye hakujua kwamba mimi namaanisha nini. Hivyo siku hiyo sikumwambia chochote. Nikapeleka nilichokipeleka, afu kisha mimi nikarudi nyumbani. Siku ya tatu ndivyo nilivyokutana naye njiani, ndo nikamuomba namba.
Ulikuwa unatuma maana ulikuwa bodaboda au?
Hapana, na wazazi.
Okay, wazazi wako wewe.
Siku ya tatu ndo nikakutana naye njiani. Nikawa nimemuomba namba ya simu. Alinikatalia. Aliniambia namba ya simu ya kazi gani? Nikamwambia basi nisaidie tu namba yako, mimi na shida na wewe. Alikuwa si hakunipa kiurahisi. Ila alifanikisha kunipa. Ndio baada ya pale ndo nikaanza kuchati naye. Kwanza kabisa sikuchati naye, nilimpigia. Nilipompigia nikamwambia namba yangu ndo hiyo, inaishia 48. Ni save. Akaniambia basi poa poa. Bana, ilipofika usiku majira kama nakumbuka kama majira kama saa 6 hivi usiku ndivyo nikaanza kuchati naye. Nilivyochati naye nikaanza kumwambia bwana
Panga sasa. Tema madini yako pale.
Ndio. Nikamwambia bwana, mimi moyo wangu umetokea kuvutiwa na wewe. Nimetokea kukupenda kutoka moyoni.
Kwa nini inakuwaga kutoka moyoni?
Kwa sababu moyo ndo unawakilisha kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyomueleza hivyo, hakunielewa, lakini mimi nilizidi kumsisitiza hivyo, namwambia nampenda, nampenda. Baada ya pale anasema umenipendea nini? Kidogo lilikuwa ni swali gumu, ila mimi nilichomwambia tu kwamba nimekupenda jinsi ulivyo na wala sijakutamani.
Kiukweli wewe ulikuwa umempendea nini?
Kiukweli mimi nilikuwa nimempendea ni jinsi alivyolivyo tu.
Okay, umbo lake lile. Ukiangalia mtoto kweli.
Alikuwa na wanasemaga Waswahili wa huku Dar es Salaam kwamba wo.
Amejaliwa nyama. Okay.
Sasa baada ya pale ni kweli alinikubalia. Sasa baada ya kunikubalia pale ndio penzi likaanza kutaradadi sasa.
Ulimtongoza kwa muda gani mpaka anakuja kukubali?
Kama siku 7 hivi. Kila siku saa 5 saa 4 nampigia na chati mpaka akaja akanikubalia.
Ulijuaje kwamba sasa ameshakubali? Alisema kabisa nimekubali au kuna vitu alifanya ukaona hapa sasa amekubali?
Yaani jinsi alivyo, yani sijakuelewa.
Wewe ulijuaje kwamba sasa hivi ameshakubali? Alikutamkia kwamba nimekubali kuwa wako au kuna vitu alikuonyesha ukaona sasa hivi sasa ameshakubali?
Kuna vitu ambavyo nilimuomba. Kuna vitu ambavyo nilimuomba.
Okay, ulimuomba.
Sio vya kimapenzi lakini ni vitu vya kibinadamu. Nilimuomba kiasi cha pesa kidogo. Ni katika kumjaribu tu kwa sababu maongezi yetu yalikuwa amenoga sana yani. Kwa hiyo ndo akanisaidia kiasi kile, mimi
Akasema nataka niwe kibenteni wako.
hapana. Hapana. Mimi alivyonisaidia kile kiasi ndo nikajua moja kwa moja kwamba huyu kashanikubalia ombi langu.
Kweli alikupa pesa?
Ndio alinipa pesa kwa wakati tena.
Okay.
Baada ya pale alivyonipatia ile pesa, pale pale basi mapenzi yakaanza kutaradadi. Sasa sikujua, yani hapo sasa mimi ndo nikaanza kuchanganyikiwa sasa, yani ndo akili yangu mimi iliruzi. Baada ya kukaa takriban kama wiki ndivyo alivyokuja kunipigia simu. Sina hili wala lile, mimi alivyonipigia simu nikapokea. Na baada ya kupokea akaniambia njoo sehemu fulani fulani. Kama unavyojua, yani ukiwa na mpenzi wako lazima akikuita sehemu lazima uitike wito wake, si ndio?
Afu kicheko unampenda na yeye vile vile ameshaonyesha dalili.
Ndio.
Alivyoniita pale mimi hakuniambia, kwa sababu nilijaribu kumuuliza, wewe kuna tatizo gani, kwa nini unaniita muda huu? Na aliniita muda wa saa 2.
Usiku.
Saa 2 usiku.
Okay.
Afu nikiwa peke yangu sijaaga hata wazazi.
Ndio.
Nikamwambia basi sawa nakuja. Basi akasema usichelewe. Nikamwambia kwani kuna tatizo gani? Mbona unaniita kwa kusisitiza hivyo?
Ndio, kwa msisitizo.
Akaniambia wewe njoo tu. Basi sawa, nikamwambia ngoja basi nimalizie kuoga, bahati mbaya alipokuwa ananipigia nilikuwa naoga.
Unaoga mdogo.
Nataka niende kuangalia zangu mpira. Siku hiyo Simba ilikuwa inacheza. Baada ya pale sikuenda hata kuangalia mpira, nikamaliza nikaenda kwake faster faster, yani sikujipaka hata mafuta. Nikaenda mpaka pale nikakutana naye. Sasa nilipokutana naye akasema twende huku. Bado nikawa mbishi, nikamuuliza kwani unaniita kuna tatizo gani?
Ndio.
Akaniambia twende huku. Baada ya pale nilipofika pale alipokuwa anasema kwenda, alipokuwa anasema twende, nikafika mpaka pale gate, nyumba yao ilikuwa na geti. Nikafika mpaka pale getini, akafungua geti akaingia ndani. Huku kama mtu fulani ambaye kama amepigwa muda mrefu, jinsi alivyo yani anaongea, yani hicho ndo hali ambayo ilinifanya mimi nianze kuingia kwenye hofu.
Ndio.
Baada ya pale alipoingia ndani, ndivyo akatoka baba yake akaniambia, yani kijana, usikimbie wala usifanye chochote. Usifanye chochote kile, yani kwa sababu nimesha kujua na nakujua unapoishi. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo. Sasa nikaanza kujiuliza kwani kuna tatizo gani ambalo mimi nimelifanya baya?
Ndio.
Baada ya pale wakamuita yule binti, yule baba mwenye nyumba akamuita na mkewe, akamuita na mama yake. Na yani mama yake na yule baba mwenye nyumba. Yani watu hawa wanne, mke wa mwenye nyumba, mwenye nyumba pamoja na mama yake mwenye nyumba na yule binti.
Wanne.
Basi baada ya kuongeongea pale wakaniambia, wewe bila shaka unatambua mwenzio alichonacho. Mwenzangu alichonacho kitu gani?
Ndio.
Sasa nikaanza kufikiria kitu gani ambacho nimefanya mimi kibaya. Akaniuliza, bila shaka unajua mwenzio yuko kwenye hali gani sasa hivi. Bado nikazidi kuchanganyikiwa, akaniambia kwamba mwenzio hapo alipo ni mjamzito.
Tayari umeshasababisha mambo.
Yaani kitu ambacho nachokishangaa sasa, naambiwa mjamzito afu mimi sijui mimba imetokana na nini yani.
Ndio.
Unaona? Baada ya pale nikashangaa kwanza, yani ujauzito umeanza anza vipi na wakati mimi sijakutana naye kimwili? Sikuwa mbishi kwa sababu nilikuwa peke yangu katika mazingira yale, afu na ukiangalia ni familia ambayo tayari ina muunganiko, afu na nilipotoka nyumbani sijaaga. Nilijua ninakutana naye mara moja afu na kurudi kwenye mambo yangu. Baada ya pale ndivyo akanipa masharti. Baba kwanza baada ya kukusanyika pale jinsi ya kunihoji, wakamuita mshikaji mwingine alikuwa mule ndani. Sijui mimi sikujua kama ni polisi au ni nani au ni, sikujua kwanza. Yani kumbe jambo limeanza zamani yani. Alivyokuja pale yule brother ndo akaanza kusema, kijana, yani una bahati sana hujaingia anga zangu. Yani brother ndo yule aliyetoka ndani ananiambia na bahati sana sijaingia anga zake. Bila shaka ningecheza mziki ambao hautokuwa na beat nzuri. Nikajiuliza kweli matatizo mengine yanamvaa mtu ambapo yani hata tarajii. Baada ya pale baba mwenye nyumba alinipa masharti ya kwamba kama kweli nataka kuishi kwa amani na nataka kuishi maisha ya amani, akaniambia kwamba moja, inatakiwa binti yake asilalamike shida kwa upande wake, na pili, binti yao walimkuta, yani kisa cha kujua kumbe binti yao alikuwa anataka kunywa mwarobaini atoe mimba. Mimba. Ndo alivyokuja kuniambia kwamba binti yao wamemkuta anakunywa mwarobaini anataka atoe mimba, ndo akaniambia kwamba haitakiwi awe na mawazo wala haitakiwi alalamike shida. Kwa hiyo inatakiwa hii mimba uilee kuanzia leo mpaka ikamilike miezi 9. Au kama vipi ukishindwa nikakufunge, nikuzulie kesi ya kwamba umekuja kuvunja nyumbani kwangu. Kwa sababu ushahidi upo, wamenishika, wamenikamata kwa sababu pale nyumba yake kuna kamera.
Okay.
Kwa nikaona kwa sababu mimi ndo washanikabanisha hivi, sina jinsi, na ukiangalia mimi ni wakuja Dar es Salaam, wacha nikubali. Nikakubali pale jinsi walivyoniambia, mimi nikakubali. Baada ya pale akaniambia nipotee. Potea. Basi nikawa nimekimbia nimerudi zangu nyumbani. Kweli siku hiyo sikula Wala sikuwa na furaha tena, wala mpira sikuenda kuangalia, nikaenda tu kulala. Nikiwa nafikiria sana kwa nini ameamua kunifanyia mambo kama haya.
Wakati unawaza sasa mwanangu atazaliwa lini?
Hapana, sio mwanangu sasa. Tayari mimi yule binti kashaniingiza kwenye matatizo ambayo siyatarajii. Yaani alinifanya ni kweli nikaanza kuwaza sana. Baada ya pale sikumtafuta, ila yeye bali ndo alinitafuta akaniambia mambo vipi? Nikamwambia sikuwa mkatili, yani nikamwambia poa. Unaendelea? Nikamuuliza mimi unaendeleaje? Ambia poa. Baada ya pale nikamwambia basi tutachati baadaye, niko busy kidogo. Unaona? Ili nilivyomwambia hivyo niko busy kidogo, sikutaka kumwambia kwamba mimi moyoni bado na mawazo sana, endapo kama nikipata message zake au nikijihusisha na maongezi naye nitakuwa katika hali fulani ambayo si Kwa hiyo nikamjibu tu hivyo hivyo. Baada ya pale nikaendelea na mambo yangu. Nimekaa takriban ikapita kama mwezi, mimba ikawa kubwa. Mama yake sasa kaanza kuniambia kwamba jiandae, nataka ndani ya wiki hii unitumie pesa ili tuanze kufanya maandalizi ya nini, ya kununua mipira, sijui mabeseni, sijui vitenge. Afu mimi mwanangu huwezi amini, yaani sina kazi mtaani, sina kazi, afu naishi nyumbani sasa. Yaani si nyumbani kwetu kabisa ambapo nimezaliwa kwa baba na mama, ila ni walezi wangu. Wazazi wangu mimi wako mkoani. Akaniambia hivyo nitakiwa nijiandae, nipeleke sijui hivyo vifaa, nipeleke na pesa hiyo ya kununua madude dude yao. Niliwaza sana. Kwa bahati nzuri kulikuwa na rafiki yangu ambaye kidogo maisha yao kidogo yeye ni wakishua. Wakishua maana yake ni kwao familia yake na pesa.
Kidogo wana vihela hela vya hapa na pale.
Ndio. Ndipo akawa amenisaidia shilingi 70,000. Nikawa nimempa shilingi 50,000 mama yake yule binti.
Mama mkwe.
Si mama mkwe wangu. Mama yake yule binti.
Ndio.
Nikampa shilingi 50,000, hiyo nyingine nikampatia binti 20,000. Nikamwambia hii itakusogeza sogeza baadhi ya shida. Sawa sawa. Hivyo nikapata kupumua kwa muda. Baada ya pale pumua pumua hivyo, yani nikimaanisha yani nikapata amani amani kidogo. Baada ya pale tumekaa, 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 akaanzaga kuugua. Kama unavyojua mimba, sijui wanavyosemaga, ndivyo nasimuliwa na bibi yangu mimi, ananiambia kwamba mwanamke akibeba ujauzito lazima ikifikia kuna miezi fulani lazima awe mgonjwa mgonjwa,
Inauma kwa sana.
awe na hali fulani ambazo ni mbaya mbaya. Ndio alipokuja kuniambia kwamba anaumwa, sijui anasema kwamba ana malaria, sijui malaria, sijui nini. Mimi hata sikujua. Akaniambia inahitajika shilingi 15,000 kwa ajili ya kukata cheti cha nini, cha kuendea hospitali nini, kliniki wanasemaga. Nikawa nimefanya nini? Nikamwambia subirieni basi nijipange kwanza. Sasa hivi kwa hali yangu mimi sielewi nifanye vipi. Hey, kwani ulivyokuwa unampa hiyo mimba ulikuwa ufikiri kwamba kutatokea matatizo? Anakuja juu mama yake, unajua mama hawa mjini. Mimi nikasema basi sawa mama, mimi nitajitahidi kesho nilete, wakati sina uhakika. Basi nilipomwambia hivyo akawa amepoa kidogo.
Wewe mpaka unakuja kuambiwa yule binti ana mimba, ulikuwa umeshalala naye mara ngapi?
Sisi yani sijafanya naye chochote kile, sijafanya naye chochote, yani hata kusubutu tu kumwambia bana leo tufanye mambo haya nini.
Mapenzi.
Sijawahi kumwambia kwamba kumwambia kuhusu swala la mapenzi kwamba tutafanya lini. Hapana. Hapana, ilikuwa bado.
Na yeye binti alikuwa anakubali kwamba ile mimba ni yako, au yeye alikuwa anasema nimelazimishwa kusema mimba ni yako?
Binti kwa sababu yuko pale sijui ndo kashapigwa muda mrefu, yani jinsi alivyolivyo tu, yani baada ya kumaliza kunihoji pale alivyokuja mara ya kwanza yani kama vile mtu ameshindikana. Unajua mtu ukipigwa sana lazima ukubali tu yaishi. Yani akiulizwa kitu anasema mimba ni ya, aliulizwa akasema mimba ni ya kwangu. Una uhakika? Ndio na uhakika. Akaulizwa kama mara tatu, na uhakika? Ndio na uhakika mimba ni ya huyu. Sasa mimi siwezi kubisha kwa hali hiyo aliyokuwa nayo amepigwa yeye. Sasa mimi siwezi kubisha, afu mimi ikiangalia mimi mdogo, afu waliokaa pale watu wazito.
Okay. Inabidi tu ukubali useme ni yako. Na siku zilivyozidi sasa, achana na ile ya siku ile kwamba hapo mmebanwa. Siku zilivyozidi kwenda, huyo binti kweli hajawahi kuongelea chochote kuhusu kwa nini alisema mimba ni yako wakati sio yako?
Sikutaka kumuuliza na wala sikuwa na muda wa kumuuliza kwa sababu nilijua huyo ni kama shetani wa mguu mmoja, kwa sababu ameniingiza kwenye jehanamu ambayo mimi sijatarajia. Yaani ndio maana wanasema kwamba vizuri havikosi kasoro. Yaani ni mzuri lakini ana kasoro kama hiyo tayari kashaniingiza kwenye doa.
Yani na kilichoniuma zaidi yani wale sijui mama yake yule, sijui nani aliyetapakaza mtaani, yani mtaani kwangu, yani nilikuwa ni ujirani tu tunaposhinda shinda, ni jirani na pale kwao na binti. Baada ya pale mtaani kwangu washikaji wote wakajua kwamba mimi nimembebesha ujauzito binti wa pale. Kwa hiyo ikawa kama suna fulani hivi. Kwa kila mtu akikutana naye anambia, oya, mkeo vipi anaendeleaje? Mimba vipi inaendelea?
Unamwambia poa.
Kitu sijibu wala nini, yani namaindishana naye namwambia oya, kama una mambo ya kuongea bwana achana na mimi, fuata mambo yako basi. Unaona? Kwa nikawa kidogo na ugomvi na washikaji zangu kisa yani jambo analoniuliza, yani kama ananizihaki.
Okay. Ndio sasa iliendaje sasa? Alikuja kujifungua mtoto tukampata au ilikuwaje?
Hapana. Yani ilivyofikia kwenye miezi 8 niliendelea kuilea hiyo mimba. Kidogo ilikuwa inanigharimu, maana nilikuwa nafanya kazi zingine ni ngumu.
Ndio.
Ila yote hiyo ni kutaka kutimiza ahadi yangu.
Kulea.
Kwa sababu wazazi, naheshimu sana wazazi. Ukiona mzazi umemwahidi kitu haitakiwi upinge. Kwa mimi nilijitahidi kwa upande wangu nikacheza. Kuna siku alinipigia simu, sijui ndio uchungu ulikuwa unamuuma, alinipigia simu usiku. Akaniambia, bwana mimi najihisi maumivu tumboni makali. Nikamwambia sasa kama najihisi maumivu makali tumboni, si umwambie mama yako upo karibu naye, mimi nipo huku mbali. Wakati huo alikuwa alipelekwa kwa mkoani Morogoro kule. Najihisi maumivu tumboni makali sana sasa hapa mimi sijui nianzie wapi. Nikamwambia basi kama vipi mwambie mama yako kwamba wewe unahisi maumivu, usitumie dawa zozote zile kabla hujamshirikisha mama yako.
Ndio.
Ndivyo mwambie hivyo, akasema basi sawa. Sawa, akakata simu. Baada ya pale nilikuwa sina salio kwenye simu yangu, mimi nikaungaunga nikaweka salio la shilingi 500. Baada ya pale nikampigia nikamuuliza, vipi umemwambia mama? Yeye akaniambia hata bado sijamwambia, lakini tumbo linazidi. Sema sasa kwa nini hujamwambia mama yako wakati tumbo linakusumbua? Yeye alichokisema kwamba hata hivyo mimi nahisi tu ni homa hii, bado uchungu. Sasa miezi 8 uchungu wapi na wapi? Ambia basi sawa kama tumbo limetulia. Mimi nilijua labda tumbo lilimuuma kwa muda tu afu baadaye likakaa sawa. Kumbe bwana alienda kutumia dawa hizi za miseto.
Okay.
Miseto kwa sababu anajua kabisa sijui itakuwa ni malaria. Kwa ndo alivyotumia dawa za miseto zile, alikuja kuniambia baada, yani maana hiyo hali ilipoa kwa muda, afu baada yake ikaendelea zaidi na zaidi, yani kajidabu mara mbili. Unajua kaji overdose. Kaji overdose ile hali. Baada ya pale anakuja kunipigia simu saa 9 za usiku. Kwa ananiambia kwamba mwenzio kazidiwa, yuko hospitalini. Amezidiwa, tatizo ni nini? Anasema tu si hatujui, kwa sababu ilikuwa ni usiku, ametoka nje huko analia, anasema tumbo linamuuma sana chini ya kitovu. Nikasema sasa hospitalini hapo wao wamesemaje? Wanasema ndo wamempokea, ndo wanaanza kumpa matibabu. Nikamwambia basi sawa. Mama yake sawa, wakati huo ndo akaona kama ni wa samani. Akasema basi, nikamwambia basi sawa, kitakachoendelea chochote mnijulishe. Basi sawa. Enda hivyo, siku ya kwanza ikaisha. Yani inamaanisha yani saa 9 za usiku mpaka leo yake asubuhi mpaka kesho yake ndo anakuja kunipigia simu. Yani kesho yake yani. Si utakuwa umenielewa. Kwa ndo akawa amenipigia simu akaniambia, yani kwanza alivyonipigia simu yani kwanza sijaongea chochote, nashangaa ananiambia baba pole. Pole. Yani kwanza nilikuwa naenda kunywa maji. Nilikuwa naenda kunywa maji ndani. Nilikuwa naenda kunywa maji ndani, nilipopokea simu hivi akaniambia pole. Mpaka hamu ya kunywa maji ikakata, sema kwani matatizo tena mengine yamevaana tena. Akaniambia pole. Sasa hivi za hii pole ananipa kazi gani? Unaona? Alivyoniambia hivyo pole, sasa sikujua amemaanisha nini. Baada ya pale akaniambia, nikamuuliza mama, kwani kuna tatizo gani? Kwani amefanyeje? Akaniambia baba pole sana. Kwani amefanyeje? Yani hapo sasa akili yangu mimi ikawaza kuwa huyo binti atakuwa amekufa, sasa mimi ndo naenda kufia jela. Unaona? Kama babake ndo alinipa misisitizo mikali hivyo, afu naambiwa pole, sasa sijui tatizo ni nini. Baada ya pale Akaja akaichukua simu, sijui anaitwa yani kama mama yake mwenye nyumba, yani mdogo wake mama mwenye nyumba, ndo akachukua simu akaniambia kwamba mwenzio amezaa mtoto amefariki. Nikasema kumbe tatizo lenyewe ndo hilo. Nikaumia yani nikaumia kidogo, ila ni sana kidogo kwa sababu nimegharamia hapo pesa nyingi. Nikaumia kidogo, lakini sana sana kidogo. Ila
Ulikuwa na hamu ya kumuona mtoto.
Nilikuwa na hamu ya kumuona kwa sababu ni jasho langu lile limetoka kwa sababu ya kuhudumia.
Sasa kama ikijitokeza baba mtoto ameshazaliwa alafu baba anajitokeza.
Namwambia nilipe tu nani pesa zangu afu baadaye mimi naachana naye. Na hivyo tu nilipe pesa zangu afu namwachia mwanamke na waacha waendelee na maisha yao.
Okay. Tangu hapo umeshawahi kukaa na binti uongee naye umuulize sasa vipi kuhusiana na huyo mtoto? Yaani ilikuwaje kwaje hiyo scenario mwenzako sielewi mpaka leo.
Baada ya pale sikuwahi kumwambia chochote. Nilichomwambia tu baada ya pale alipomaliza kujifungua, walivyoniambia vile, kwa sababu familia yake tayari waliniomba msamaha kwamba kwa aliyokifanya binti yao ni kibaya. Walivyoniomba
Kwani familia ilikuomba msamaha ilijua kwamba mimba sio yako?
Hapana, jinsi walivyombana manesi wakasema, alisema kwamba yeye mwenyewe kwamba amekunywa dawa, hata mi jambo ambalo hakuniambia. Manesi ndo walimkuta kwenye kitovu huku pameshaharibika, yani pameshakuwa peusi. Kwa mtoto amemuua kwa sababu ya kunywa miseto. Kwa hiyo baada ya pale familia yake kuniomba msamaha, mimi nilijitahidi tu walipopiga simu vile wakampa simu, nikamwambia asante kwa walichokifanya. Asante tena sana. Mimi ninaamini kwamba mimi na wewe mwisho wetu tunakuwa hapa, lakini hautokuwa hapa, yani hautokuwa hapa mwisho. Yani mwisho wangu hautokuwa hapa kwa sababu yani kimapenzi itakuwa mwisho hapa, lakini kimaisha nitegemee zaidi. Yani ukiwa na shida mimi niambie. Na ni kweli nilijitahidi mpaka siku ambazo anaumwa, yani mpaka hela ya hospitali nilipia mimi ujue. Nililipia mimi. Baada ya pale nikaanza kumhudumia, maana hela ya nini ya chai asubuhi, nini sukari hizi. Na mche wa sabuni nilinunua. Si mmoja, maana si yule kuja kupona ilichukua muda kidogo. Kwa nilijitahidi hivyo, nilicheza kwa upande wangu mpaka sasa hivi. Kwa yuko sawa na yupo huko kwao na mimi niko huko na maisha yangu.
Umejifunza nini kuhusiana na hili? Na watu wengine wanaweza kujifunza kupitia hili.
Mimi kwenye hili nimejifunza kwamba haitakiwi muamini mtu kwa hivi hivi. Na vile vile ni toka siku hiyo. Toka siku hiyo sijawahi tena kuwa kwenye mahusiano wala sijawahi kutoka na mwanamke wa aina yoyote mpaka sasa hivi.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.